Uliwahi kuwa kwenye kamati, mjumbe wa kamati ya bodi ya uendeshaji na usimamizi wa ligi, maarufu wengine wanaita kamati ya masaa 72. Ghafla tu ukatangaza umejiuzuru nafasi hiyo. Nini kilitokea?
Unajua nafurahi mimi nimeweka record, ni mjumbe wa muda mrefu, nadhani itakuwa haitokuja kuvunjwa hiyo, pengine sijui. Mjumbe wa miaka 5 mfululizo wa kamati ile ya saa 72. Ile kamati inaitwa kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi kuu Tanzania. Inasimamia ligi kuu yenyewe kwa maana ya VPL, inasimamia ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili. Hizi ndio zinaitwa ligi kuu. Hizi ligi zote ndio ligi kubwa kwa maana hiyo. Ligi nyingine hizi ni ligi tu za mtaani, Ndondo Cup, sijui nini nini na vitu vingine vingine, hizo ni ligi za kawaida. So ligi kuu maana yake ndio hizo. Kwa hiyo mimi nimekuwa mle tangu mwaka Agosti 2015. Nikajiuzuru kwa hiari yangu Februari mosi 2020. Umeniuliza ni kwa nini? Nilifika mahali naona kama nimechoka. Sikuchoka kufanya kazi ile, lakini kuna mawazo mapya yanahitajika. Hivi kweli wewe mtu mmoja ufanye kazi ambayo watu wengine wanaweza kuifanya kila siku, wewe tu uko mle peke yako?
Lakini wanakuamini, ndio maana wamekupa nafasi.
Ni kweli. Na mpaka leo naendelea kutoa ushauri wangu. Mpaka leo niko nje, lakini wananiulu. Miongoni mwa wajumbe wamo mle viongozi wenyewe, rais mwenyewe wa TFF, katibu mkuu Kidau, mwenyekiti wa bodi mzee Mguto, CEO wa bodi ya ligi ndugu yangu Almas Kasongo, wale wote mimi nashauriana nao, tunazungumza, Baruani, hivi unaonaje? Yes, mimi nafikiri tungekuwa hivi mfanye. Natoa ushauri wangu bado. Kwa hiyo nimetoka kupisha nafasi na wengine aweze kutoa mchango wake. Akili yangu iko vizuri, sawa, lakini si utamaduni mzuri bana. Hata wao wanagombea rais anakaa miaka yake 5, bado hajamaliza mambo fulani, anaongezwa 5 mingine, anapiga miaka yake 10, anakaa pembeni, tulete akili mpya ya mtu mwingine. Sio kwamba huyu akili imechoka, yupo anaweza kufanya, lakini apishe basi na wengine. Ni utamaduni tu mzuri. Mimi nafikiri ni mzuri. Mimi hata ukinipa jukumu jingine, mimi natamani kubadili upepo, tufanye na kitu kingine na kingine. Ndio maana hapa leo unaniona hapa, akili yangu inaanza kuwaza mambo ya siasa. Natamani kuwatumikia watu kwamba hii kazi ya journalism nafanya, lakini nimeanza kuwaza hii kazi mimi nataka sasa nianze kutumikia watu, sababu natamani mno.
Kwamba
Hata nikiwa mtangazaji, nakumbuka nilikwambia mimi natamani kuwa reporter.
tulipata
Maisha ya watu, fukua fukua shida zao huko zisikike huko, watu watekelezwe, waondoe kwenye kadhia mbalimbali wananchi. So mimi natamani kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo ndio na
ndio umekaa kwenye bodi ya ligi kama hivyo unavyosema kwenye kamati hiyo miaka 5, lakini unatamani siku moja tumuone Baruani anaongoza shirikisho la mpira wa miguu, kwa sababu tayari umekaa kwenye mpira huko na huko hapo sikusaidia watu.
kwenye kabumbu. Sina hakika, lakini mimi napenda kufanya mambo yanayohusu watu, yani kuwafanyia watu shughuli. Napenda mno, yani napenda sana sana kabisa. Kwenye media nimefanya kwa miaka 21, inakwenda 22 sasa, na nafikiri imetosha. Sasa najaribu kuanza kufikiria kufanya kitu kingine, kuwatumikia. Ndio maana nilikwenda kugombea ubunge kwetu kule Kigoma.
Huko tutakuja huko.
Kwa hiyo kuwatumikia watu hata kama kwenye soka huku TFF, sio mbaya na hakuna kinachonizuia. Naweza kutamani, nadhani mwache Mzee Karia kwanza amalize, tutapima pima upepo tuone, lakini ni vitu vizuri. Mimi natamani hata kwenye bodi ya ligi, ligi yetu inalalamikiwa na vitu vingine vingi, lakini wanajitahidi sana, wanafanya kazi nzuri. Ni vile tu mtu hayumo kwenye ule mpira hajui nini kinaendelea.
Mbona anaona kinafanyika.
Mtu anaweza kashupaa, ratiba inapanguliwa ovyo, ratiba imekuwa hivi. Ukimpa ratiba, tupangie fixture tu, ipange tu, ligi haijaanza, tupangie hiyo ratiba. Uone atakavyo, anaweza katengeneza ratiba mwaka mzima na asitengeneze. Hawa hawa ambao wanalalamikia TFF.
Hivi majuzi ulitokea jambo kubwa tafulani, kanuni zikaanza, watu wanapekua kanuni, mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga. Mechi ilitarajiwa ipigwe saa 11. Badala yake taarifa ikatoka mechi ichezwe saa 1. Wengine wakaja saa 11 wakamaliza wakavaa jezi zao, hao wakaondoka. Wengine nao wakaja muda ule sana. Hapa nani kanuni inasemaje kuhusiana na sheria hizi za mpira wa miguu, kuhusiana na masuala ya mpira?
Kwa maslahi mapana ya nafasi yangu, mimi ni mdau wa TFF kwa sababu TFF, Simba, Yanga, bodi ya ligi, Azam TV kwa maana Azam Media ambayo mimi nipo, sisi wote tuko kwenye chungu kimoja, tunashughulikia kuendesha mpira. Na mimi ni mdau mkubwa ambaye nimo kwenye grupu hilo hilo tunashughulika naye. Kwa maslahi mapana ya hili jambo, acha niseme hivi, kanuni zipo, mwenye kufuata kanuni alifuata, mwenye kufuata maelekezo na taarifa zingine naye alifuata. Kwa hiyo kwa mujibu wa utaratibu uliowekwa, suluhu iliyopatikana, watu wanapaswa kuiheshimu. Kuna watu wanahoji serikali inaanzaje kuwapangia bodi ya ligi watafute siku nyingine ya mechi. So walitaka afanye nani sasa? Na wala serikali hapo haijaingilia. Na niseme tu kwa kifupi kwamba uamuzi uliochukuliwa ndio sahihi. Mechi irudiwe kwa sababu haikuchezwa, ilivunjwa na mamlaka yenye mpira wake.
Okay.
Kwa hiyo mechi ilivunjwa ikaahirishwa, itachezwa tarehe 3 Julai, acha ichezwe siku hiyo. Kama kuna tambo au unajua hao walijifanya kujua hao waliogopa tu, hao wengine hawakuogopa na nini, siku isitafika. Kama mimi Mungu akawa ameshanichukua tangu mbele ya haki, kama itakuwa ni wewe John hatupo, watakao kuwepo itafika tu.
Wale watashuhudia
Lakini niseme kitu kimoja, kuna watu wana hawaelewi. Ndio nasema huu uchambuzi huu. Kuna mmoja nilikuwa namsikiliza nikasema, ningemtia kwenye nyundo huyu siku moja kipindi kisingekwisha, angekimbia. Kwa sababu unaanza kuhoji nafasi ya serikali kwenye mambo ya mpira.
mpira.
Anasema serikali hairuhusiwi kabisa kujihusisha na mambo ya mpira, FIFA wanazuia. Nikasema huyu ni mzima kweli? Mimi namsikiliza kwenye redio moja maarufu, namsikiliza nikasema huyu sio mzima. Uzima wake nautia shaka kwa sababu hapitii, hayajui mambo.
Azungumzie.
Duniani kombe la dunia au FIFA, si la FIFA ndio maana inaitwa FIFA World Cup, kombe la dunia la FIFA.
Yes.
Nyie mnataka kuandaa, si shirikisho ndo anajuana na huyo TFF na FIFA. FIFA haitokujua wewe tena, inataka kumsikia serikali ndio inaongea naye.
Masuala ya kiusalama kwanza.
Sio kama unajua hilo. Not usalama peke yake, hata guarantee tu ya kuendesha mpira wenyewe, kwamba kombe la dunia, yani wakati mnakwenda kupeleka ile proposal ni serikali na nyie TFF ndio mnapeleka. Jamani, sisi tunataka kuandaa kombe la tuseme ni kombe la dunia ama ni la CAF kwa maana ya AFCON, hata kama ni CHAN, hata kama ni la watoto wale under 17 sio under 14, ni serikali itakayo.
Afcon.
Wewe TFF mnatengeneza makabrasha yenu, serikali unawaita jamani,
Tumeshamaliza sisi kutengeneza.
sasa iko hivi, mnaonaje? Wanapitia serikali, wanaangalia na wanatoa mawazo yao. Wao ndio garanta. Mdhamini wako ni serikali. Akisema sisi haya mashindano hatutaki yachezwe hapa, yani CAF wala FIFA hawatakusikiliza wewe TFF wala nani. Kumbe basi serikali ni ya muhimu sana. Kumbe inafanya kazi na FIFA, si ndio? Kwa watu wao wanachunga ulimi wao kabla ya kusema tu, ufikirie vizuri.
Ya kuzungumza.
Lakini licha ya hivyo, nakupa mfano, ikiwa serikali siku ile ingetangaza, labda wanasema oh, FIFA serikali imeingilia mambo ya mpira hapa, hatukubali, unakata na rufaa kwenda huko FIFA ama CAF na kwingineko, sawa. Wale hawezi kuichukulia hatua yoyote serikali bila kuuliza.
Lazima uulize
Serikali wakisema tu kwamba, ndio tujiulize, serikali ikitoa maelezo yake akasema no, sisi tuliahirisha ile mechi, usalama ulikuwa haupo kabisa, wataalamu wetu wa intelijensia walituambia pale kuna tatizo na mechi isogee mbele ama isichezwe kabisa siku hiyo, ichezwe siku nyingine. Sasa mambo ya usalama ni ya TFF, si serikali.
hapa, yes.
Kwa hiyo utaona kwamba watu hawafanyi research, hawasomi sana, anachukua mambo kijuujuu, yakizungumzwa kwenye vijiwe vya kahawa na chipsi na wamekaa maskani hivi wanazungumza, mtu mmoja anamuona yeye anamheshimu, akizungumza anamuona ndo anajua sana, basi anayabeba hivyo hivyo.
Anabeba sasa, anajua
Kumbe sio kweli.
kumbe anakwenda.
Kuna taratibu na kuna njia za kupita. Serikali huwezi kuiondoa kwenye michezo, na ndio sababu serikali ina wakala wake tunaita baraza la michezo.
Baruani bwana, tuliona uchaguzi huu uliopita, uchaguzi mkuu wa bunge, madiwani, rais pia, wimbi la watu kuchukua fomu kwenye vyama vyao likawa kubwa, wanahabari wakawa wengi kweli kweli, mmoja wapo ukawa wewe Baruani, tukakuona huko Kigoma umechukua.
Uchaguzi wa okay.
Ulikuwa na malengo hayo ya kuwania nafasi hiyo ya ubunge Ama uliangalia kwa kuwa mimi mzaliwa wa huku, baba yangu ndo hivyo alishawahi kuwa hapa kiongozi, na mimi nipite humo humo tu watanipa?
Kulikuwa na sababu tatu. Ya kwanza ni tamaa yangu sasa na kiu, na ninayo, nimesema hapa wazi wazi, sina hata hofu, wazi wazi kwamba shauku yangu sasa ni kufanya kazi za kuwatumikia watu kwa nafasi yoyote itakayoweza kupatikana ama nitakayoitafuta, vyovyote vile, iwe ni ya kuchaguliwa, ni ya kuteuliwa, ni ya kutafuta mwenyewe, vyovyote vile, lakini natamani kutumikia watu sasa. Hilo lilikuwa la kwanza. La pili, sijui ilikuwaje, pengine ilikuwa kwenye akili ya kila mmoja, lakini CCM ambao ndio chama kimewavutia wengi. Unajua CCM chama kikubwa, kimewavutia wengi, vijana wengi kwa mfumo wake. Wakati huo marehemu mwenda zake Dr. Magufuli na Dr. Bashiru, wakati huo ndio wanaongoza chama wenyewe, walikuja na ilani yao au maelezo yao ya wazi wazi kwamba yeyote atakayetoa mambo ya rushwa tutamtoa, itakuwa hivi na hivi. Tukasema yes, sasa hapa ndio muda wetu.
Sasa muda ndo kwa
Wengi wetu tulitamani kuingia kwenye siasa siku nyingi. Mimi ni mwanachama wa CCM tangu mwaka 91.
ala
Yes, ujue hilo kwanza.
ndo nimekujua.
Kwa kuanzia UVCCM tawi la Azania sekondari pale. Kwa hiyo nimekuwa mwanachama na ninalipa kadi zangu, sio kuvizia mambo ya uchaguzi ndio ulipe. Nalipa siku zote, kila mwaka nalipa, natulia. Lakini sikuwa waziwazi, niamua kutulia tu kwa sababu ya mambo mbalimbali na nini. Sasa nikasema kama ni hivi, acha tuingie sisi kwenye uchaguzi. Mimi sikuingia kujaribu. Kama ambavyo wanasema mtu anajaribu, mwingine nini. Kuna wengine wanasema mtu jaribu tu, ukikosa utapewa UDC, sio na nini. Mimi sikuwaza hayo mambo ya UDC na vitu vingine. Mimi nilisema kwamba nataka kuwa mbunge basi. Mengine ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wakanifuata watu nilivyotangaza. Kwa nini unaenda Kigoma? Nikamwambia ndio kwetu. Kigoma mjini pale ndio kwetu. Mimi najulikana nchi yote hii. Naweza kusimama mahala popote nikasema nataka kugombea. Na watu wakasema yes, huyu sisi tutampa kwa sababu ya umaarufu wangu, lakini nguvu, namna ya kujieleza na vitu. Sababu wakati mwingine unajielezaje? Sasa mimi naweza kusema vizuri tu. Kwa hiyo wakanishawishi watu, bwana njoo Ukonga, sababu mimi nakaa Pugu. Gombea jimbo la Ukonga ili halina mtu. Yule Mwita kaenda kugombea kwao na nini na nini. Nikamwambia, huku mimi ya kazi gani bwana? Mimi nataka kwetu. Pale kwetu tuna changamoto nyingi zinahitaji mtu anayeweza kuzisimamia na kuzisema.
Zinahitaji
Mimi najua changamoto za kwetu pale Kigoma. Pale kwetu watu ni si mamwinyi hasa, lakini ni hivyo, shughuli nyingi za kufanya ni kama zimedorora sana. Tunajua kwa nini zimedorora. Kufa kwa reli ya kati kumeporomosha mambo yote Kigoma pale.
mambo mengi.
Bandari imekufa na mambo hayaendi. Zamani Kigoma pale tulikuwa na watu wanatoka Kongo, Burundi, sana huko Kongo, Burundi na Zambia, wanaleta shughuli zao pale, wanavuka wanakuja Dar. Kwa hiyo uchumi wa Ujiji na Kigoma nzima ukawa umechangamka mno. Sisi tunakuwa watoto wadogo, Kigoma kumechangamka sana. Treni inakuja kila siku. Meli Liemba na Mwongozo zinafanya kazi. MT Sangara inabeba mafuta inapeleka kusini huko, inapeleka huko Burundi kaskazini na kwingineko, mambo yanakwenda vizuri. Sasa vile vyote vimekufa. Hakuna meli hata moja Kigoma inatembea mpaka tunapoongea hivi leo. Hazipo. Mwongozo ikafanywa kuwa meli ya kutafuta mafuta. Wataliano fulani walikodishiwa ile meli, wakaifanya mapatisheni mle ndani, wakavuga vuga kila kitu kwa sababu ya kukidhi mahitaji ya kuifanya kuwa meli ya hiyo kazi walikuwa wanaifanyia ya utafiti wa mafuta. Liemba ambayo ndio ilibaki kuwa meli ya mizigo ya abiria peke yake ikakwama, iko juu ya mawe pale, imekaa tu, haifanyi kazi yoyote. Lakini licha ya hivyo, meli kongwe sana ile. Ni meli ya zamani zaidi ya abiria ambayo bado iko ziwani inafanya kazi ama baharini. Popote duniani ni yenyewe tu. Ni jeneza lile. Itakuja kwenda na watu siku moja. Mimi mawazo yangu ni kwamba ile meli haistahili kufanya kazi tena. Habari za watu wanasema tutakarabati, mimi napingana nao bila kujali nani anaongea hayo maneno.
Lazima ikarabatiwe kwanza ndo ile ingie.
Sio kama unanielewa. Bila kujali ni nani anasema tutakarabati, mimi napingana na hayo maneno yake. Mimi wazo langu ile meli iachwe ikae hapo, ibaki kama makumbusho, ikarabatiwe kwa maana ya kupakwa rangi tu, isiingize hata gharama nyingi bila sababu ya msingi. Pale Kigoma panahitaji meli kubwa kama hiyo Liemba ama zaidi ya Liemba, na mwongozo nyingine ziwepo pale zifanye kazi, wenye kwenda huko kusini mpaka Mpulungu Zambia, zenye kwenda kaskazini kwenda Kongo mpaka Burundi, ziendelee kufanya hizo kazi. Tutarudisha ile huduma. Kigoma ina watu milioni 1 na kidogo.
Umeona? Lakini mimi nasema sio watu hao, ni zaidi ya watu milioni 40. Kwa nini nasema milioni 40? Kongo Mashariki ambayo kuna watu zaidi ya milioni 45 na wanazungumza Kiswahili hawa watu, japokuwa wengine na Kikongomani humo, lakini Kiswahili kinazungumzwa mashariki mwa Kongo ambayo ndio mpakani mwa Tanzania kwa maana ya ziwa Tanganyika, pwani ile. Wale wote huduma zao zote, maisha yao yote yanategemea kutoka ng'ambo ya Tanzania huko, ambayo tumeisha kwama, hakuna huduma ya bandari hapa kwetu, inabidi waanze kupita kwenda kusini kwa maana ya Lubumbashi ambayo inapitia Zambia. Kwa magari ya kwenda Kongo siku hizi yanateremkia, yanaingia toka bandarini hapa, yanashuka mpaka Morogoro, yanakamata hiyo Iringa mpaka kwenda huko kusini Zambia, yanaingia kwenda Lubumbashi, yanaanza kupanda juu mpaka kufika Kalemi, kwenda mpaka Goma na wapi. Ni mbali, ni riski. Gari inatembea zaidi ya kilomita 4000. Kumbe ingeweza kutembea 1200 mpaka hapo Kigoma.
Umeona ikavuka
Pale Kigoma kuna ziwa lenyewe tu ni mita kama 65 70 hivi kati ya ng'ambo ya kule Kalemi na kuja huku kwa maana ya upana wa ziwa Tanganyika kama kilomita kama 70 75 hivi basi. Kwa hiyo zile ukivuka maana yake umefanya kilomita 1500 hazifiki. Hey, gari imeshafika, imevuka, imekwenda. Sio gari peke yake, ni gari na bidhaa mbalimbali zingekwenda kule, zingine zikaja huku, shughuli Kigoma ingechangamka. Panataka watu wenye kuyajua haya, watu wenye kuyasemea, lakini mtu ambaye wale watu wanamheshimu, wanaweza kumsikiliza. Kumheshimu sio kwamba kuona labda ni kuheshimu tu na nini, no, yani ile unajua kuna kitu kinaitwa ushawishi. Sisi wenye kufanya kazi hizi tuna bahati sana, iwe ni mwanamuziki, iwe mcheza sinema, mtangazaji, zote hizi ni sanaa ambazo unavutia maisha ya watu, unavutia watu kukufurahia, unavutia watu wakusikilize.
Yes. Unaisha.
Kwa hiyo sisi ingekuwa nipa nafasi ile mimi nisimame majukwaani, ule ushindi aliopata ndugu yangu Kirumbe Ng'enda yule ungekuwa zaidi ya pale. Lakini
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba sasa rasmi kabisa Baruani ameingia kwenye siasa, tumtarajie kuendelea kumuona.
nilishaingia John, niliingia kura hazikutosha.
Unaweza ukaingia alafu baadaye ukarudi tena ukaendelea wajumbe.
Mambo ya wajumbe unajua yalitokea yale. Pakatokea mambo ya wajumbe na nini, wakatupiga fimbo nyingi. Kwa hiyo lakini ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa naingia kwenye siasa.
Yes.
Kwangu mimi nimeheshimu sana maamuzi yao, nikaheshimu dhamira yangu ya kutaka kufanya kazi na wananchi, walivyokuwa wananipokea, walivyokuwa wananisikiliza nikienda kuomba kura, unajua majumbani kwao, jamani, Baruani amekuja na nini, wanakuja wanakushangaa, wanakuangalia, yani wanapanga watu kusomea dua kwanza, wala kusomea dua.
Majumba bwana kuangalia
Lakini kura hawakunipa, ilikuwa ni maneno.
kwa wajumbe.
Kwa hiyo lakini ndio siasa, nimejifunza siasa zinafanywaje, lakini nimejifunza pia kwamba kuwatumikia watu ni jambo la baraka sana, ni jambo zuri.
Na
Likiwa ni dream yako, tafuta namna ya kulifanya. So mimi ni dream yangu kufanya kazi za wananchi. Yeah.
siasa huko tuachane nako, tuje huku kwenye mpira huku. Miaka 22 kwenye taaluma hii tasnia 22, tumwombe Mungu tutafika.
Haijatimia, ni 21 ndio inakwenda kwenda.
Inapofikia kuna wakati sasa unaamua tu kuweka wazi mapenzi yako kwenye hivi vilabu vikubwa viwili, Simba na Yanga. Ukimsikiliza mtu anasema Baruani Simba, mwingine Yanga. Wengine huenda wanakufahamu huko, wanajua kabisa Baruani. Leo tuweke wazi tu, kwa sababu najua hata kutangaza mpira kwenyewe ushaacha sasa hivi. Uambie tu, wajue tu kwamba huyu kumbe ndugu yetu. Huko tunajua huko Liverpool, lakini huko sasa tunataka
Katika vitu havinipi ukakasi John ni hilo. Mimi ni mkweli mkweli sana tu. Halinipi ukakasi wowote. Mimi ni Simba na kadi ninayo.
Simba. Unazungumza tu hivi kwa sababu sasa hivi unajua haupo tena kufanya kwenye vipindi vya michezo hivi na nini.
Na sio hata ningekuwepo. Kwani dhambi yangu ni nini? Mbona leo mimi nasimama wanasema mimi ni CCM, mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini mimi nimehold ma interview nyingi na watu wa upinzani wengi, na wananiheshimu kweli kweli, wanasema yule ni mwanahabari.
Huko
Kwa hiyo wanajua kwamba CCM lile jamaa CCM lile, lakini when it comes ni kazi, unafanya kazi yako vizuri.
kwamba wewe mnyama. Unafanya kazi yako.
Na hata mimi kuwa Simba haijajulikana leo, sio kama ndio nasema leo hapa, nasema tu kwa sababu mimi ni mwadilifu kwenye kazi yangu.
Hujawahi kumkosea mtu upande wa pili.
Sijawahi, ukitafuta mechi za Simba na Yanga nilizotangaza huwezi kupata hisia kwamba huyu jamaa atakuwa Simba huyu. Hapana. Kuna watu wa Simba wengi Kiongozi mmoja mkubwa wa nchi hii, nilitangaza mechi ya Simba na Yanga, ile Simba alifungwa 2-0, yala Donald Ngoma na nani alikwenda Lipuli yule mchezaji, alafu akaenda Mbao si wapi, imetoka jina lake kidogo.
Dona kwani Malimi Busungu
Malimi Busungu, zilipigwa goli 2 pale bila. Nilitangaza mechi ile na Kaijage nafikiri au Charles Hilary. No, na Kaijage. Ile mechi nilivyotangaza ile goli lilofungwa na Ngoma, yule beki namba 2 yule alikuwa Simba, akaenda Nkana, amerudi sasa hivi yuko Mtibwa.
Kesi. Kesi.
Yes, kesi. Alifanya kurudisha mpira hivi. Aliugonga kidogo mpira haukwenda.
Goga kwenda alafu
Alikuwa anamrudishia goalkeeper. Aliugonga hivi haukwenda, afu Donald Dombo Ngoma yuko pale katikati.
akamzunguka akapita naye.
Mimi nimeiona lile ni goli. Nikalisimulia yani the way lile goli lilivyokuwa zuri. Mmojawapo kati ya viongozi wakubwa wa nchi hii, wako mamlakani kabisa, mkubwa tena kiongozi wa mhimili, akampigia bosi wangu mwingine simu, akamwambia huyu bwana matokeo majitu ya Yanga kwenye matangazo, anashindwa kuficha mapenzi yake na nini. Sasa bosi wangu ananijua mimi ni Simba, akamwambia bwana, ndio yuko kazini na nini, anaonyesha waziwazi na nini. Mimi nilivyoambiwa nilifarijika sana sana, nikasikia raha kabisa moyoni mwangu, kumbe kuna watu wanaamini mimi ni Yanga kabisa kulingana na ninavyofanya kazi yangu.
Akasema kumbe sijui. Wanajua kabisa huyu wa kwetu huyu.
Basi alhamdulillah, kwa sababu kumbe naifanya kazi yangu vizuri. Na nikuthibitishie John, katika vitu ambavyo havinisumbui ni pamoja na ushabiki wa mpira, na uliniondoka nilivyoanza tu kazi ya kutangaza mpira.
Yes.
Mwalimu aliyenifundisha kutangaza mpira Bwana Steve Moyo Mchongi, Mungu amjalie kila lililo la heri, aendelee kumweka. Yani aliniambia bana, usiwe shabiki wa Simba. Ananijua mimi ni Simba, akaniambia usiwe shabiki wa Simba kutoka leo. Kuwa shabiki nje ya microphone. Ukiwa kwenye mic unatangaza usio nani, nakwambia wewe hiyo. Na mimi nimekuwa nikiwaambia kina Baraka Mpenja, nikiwaambia kina Ibwe, nikiwaambia watu wote ambao vijana wangu nimewafundisha wale, nimewaambia hilo ni sharti.
Yes. Mungu ukizungumza.
Usiwe shabiki wa Yanga, usiwe shabiki wa Simba. Mpaka leo kuna watu wanawashambulia wale vijana, Yanga mkubwa huyu, kumbe maskini ya Mungu angemjua huyu ni Simba wa hatari. Huyu ni Simba mkubwa kabisa yule, kumbe ni Yanga kweli kweli. Tunao, huwezi kuepuka kwa mfumo wetu wa maisha ambao tumeukuta tu hapa wa Simba na Yanga. Huwezi kukosa kuwa Simba ama Yanga. Huwezi, huwezi. Na ukiwa mshabiki mpira, huwezi.
Oh, yes.
Nyumbani kwangu pale kuna mtoto wangu mdogo hivi kang'ang'ania yeye ni Yanga, ni Yanga. Hey, sawa. Mwacheni na Yanga yake.
Mwachele.
Hey, sasa si ndio anataka kuwa Yanga.
Hamna uwezi
Lakini naona anabadilika.
Anaamua kuja.
Siku za karibuni naona anabadilika sana, anasema mimi ni Simba. Lakini sababu ipo. Ni vile ambavyo unajua timu ikiwa kwenye kipindi kinafanya vizuri, inavutia wale ambao hawana upande wowote, na hasa watoto.
Yes, kuna mashabiki wengi wanazo, yes.
Si anaiona inatajwa tu, kwa hiyo ndio anaondoka nayo.
Inahitajwa kila mtu.
Kwa hata kipindi Yanga ilikuwa inawika vizuri sana ile, ilibeba mashabiki wengi sana. Sasa inategemea na wepesi wa hawa viongozi wa hiyo timu kuendelea kuibrand kwa nguvu kubwa, kuishusha mpaka chini. Unavuna watu huko.
Unavuna.
Ya, ndio vitu vinakwenda hivyo. Ya.
Tumefahamu leo kumbe mnyama kabisa.
Mimi kabisa.
Huku nako CCM kabisa. Kulikuwa na shida wakati huu wa uchaguzi wa wanahabari wanachukua fomu. Maneno mengi mtaani akawa anasema kwamba kama huyu sasa kashaamua kujiweka wazi, kwani inakuwaje arudi tena huku awe mwanahabari? Tutamwamini vipi wakati kumbe huyu ni mwanachama kabisa wa chama fulani? Hili likoje hili?
Kwani iliandikwa wapi mwanachama wa chama fulani asiwe mwanasiasa, asifanye kazi ya siasa?
Maneno mtaani huko. Ndio maana tumewaita nyinyi ili kwa ajili kuwasaidia ili waelewe.
Tunasaidia tu kuweka aliyeyaleta hayo maneno, kiongozi mmoja alileta hayo maneno na yakamshinda kuyatetea. Alilianzisha likamshinda kulitetea. Iko hivi, nikwambie John.
Tena na kiongozi yupo kwenye chama hiki hiki.
Sawa, nikwambie tu jambo moja John. Kazi zote unazoziona ikiwemo ile ya ukonda niliyofanya mimi wa daladala na hii ya utangazaji ninayofanya leo, ambapo mpaka leo nimepanda madaraja, nimekuwa kiongozi mkubwa tu kwenye kampuni yetu hii, zote ni kazi. Mtu anaweza akashifti kazi moja akafanya nyingine akaamua kurudi tena, wala hakuna dhambi.
Hakuna dhambi.
Kwa tusiwekeane mipaka hapa, na wakati haya yote tunayofanya yanajenga nchi. Yaani yote hayo, uwe kondakta, uwe unazoa mchanga, iwe unasafisha maiti hospitali, iwe wewe ni shehe tu wa kuwaombea maiti au ni shehe wa kuombea watu dua, uwe ni askofu, kazi yako ni kuombea watu na wakosefu, iwe ni Nani sijui mchunga mbuzi na kondoo, iwe ni mtangazaji kama John Ndeki na wengine, iwe ni kama sijui rais wa nchi Mama Samia na mwingine yote, sisi wote tunajenga nchi kwa namna tofauti. Kwa hiyo tusiwekeane kama vile masharti ya dhambi kwamba ukifanya hiki usirudi kwenye nafasi, isipokuwa kwa nafasi maalum ambazo kuna kazi nyingine ukifanya ina masharti kabisa ya kikatiba yanazuia. Lakini kuna mengine ni ya kitamaduni tu ama ya kikawaida tu, kiuadilifu, inasema ukiwa huku itakuwa ngumu kufanya hiki.
Tufanye hivi.
So umeona hivyo? Na ndio sababu hata mimi kwa sababu nimekuwa CCM waziwazi, nimegombea ubunge na vitu kama hivi, sasa hivi ofisi yangu yenyewe inaona mkutano mkuu wa Chadema wanafanya pale, tafute mwandishi aende akafanya ile story. Baruani, tumpumzishe tu. Sio kwamba hatofanya hiyo kazi, ataifanya vizuri kwa vigezo.
Yes.
Busara anasema bana, tupeleke mtu ambaye watu hawamjui. Isitokee mtu mmoja kule na jazba zake akasema wewe CCM mkubwa na nini, kwa sababu utataka kuhoji maswali na mimi sijui kukopesha swali, kukuwekea swali jepesi jepesi, anakuuliza vizuri tu.
Kwamba kwanza yes. Lazima ni ku
Kwa hiyo asije akaona huyu jamaa ametutia mtu wa CCM anakuja anataka kutuharibia mambo yetu. Nenda tu mtu mwingine akafanya. Ni vitu kama hiyo, ni busara ambayo iko within the house, wenyewe mnaamua. Lakini likija jambo la CCM nasema huyu jamaa wetu wa chama chetu ndio anakijua vizuri chama chake bwana, yeye kafanya story hiyo.
Kifanya story, yes.
Kwa kuna advantage na disadvantages zake.
Unaonaje sasa mwenendo wa klabu yako ya Simba? Maana sasa hivi tayari tushakufahamu Simba, jinsi ambavyo Simba inaendeshwa na mwenendo wake mzima.
Ni njia nzuri, ni njia nzuri. Na unajua, nashukuru Mungu hii kazi ninafanya imenitembeza maeneo mengi duniani, nchi nyingi. Nimetembea kona zote za dunia, tuseme pembe zote kama ni nne, sijui nimeshafika mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, katikati na kwingine kote. Nashukuru Mungu kwa kweli. Nimetembea huko, nimeona, nimeenda kwa mambo ya kisiasa, nimeenda kwa mambo ya mpira. Hayo mawili tu. Sijawahi kutembea kwa matembezi kwenda nchi nyingine yoyote. Zamani hivi nakumbuka mwaka 80 na ngapi, sikumbuki, marehemu mama yangu tulikwenda kwenda sehemu moja inaitwa Mabanda, mpakani mwa Tanzania na Burundi. Ilikuwa watu wanaenda kununua mitumba kule.
Kwa hiyo mkaenda kuchukua tu.
Kwa tukapanda meli mwongozo tukaenda kununua mitumba kule na nini. Ilikuwa ndio shughuli kubwa hiyo. Niliwahi kwenda Burundi kwa namna hiyo tu. But safari nyingine zote ni za kikazi. Sasa nilizokwenda kwenye michezo kwa maana ya mpira, kutangaza ama kusimamia, kutafuta mambo ya biashara za mpira na vitu kama hivi, nimegundua hakuna namna yoyote unaweza ukasema ambayo wengi hawajui. Anashupaa mtu, ndio mnaita wachambuzi, anashupaa mtu, mishipa imemsimama humu. Sisi washamba sana. Wenzetu nchi zingine huwezi kukuta mtu timu ya upinzani inakwenda wakamsupport na nini. Sio kweli. Ukweli ni kwamba hayo yanayotokea Tanzania hapo, wanayofanya Yanga, wanayofanya Simba, yanafanywa Misri, yanafanywa Tunisia, yanafanywa Afrika Kusini, yanafanywa popote Afrika hii kabisa.
Anafanya
Utapata support ya Vita Club ukienda kucheza na DCMP, Daring Club Motema Pembe pale Kinshasa, wale watakupa support.
na TP Mazembe.
Ukienda kucheza na DCMP Vita watakupa support, ukiitaka watakupa support. Hawa jamaa na hata kukushangilia tu watakushangilia.
Yeah, tumeona hata UEFA Champions League PSG alienda, Ferguson alienda kuwatembelea wakati wanacheza na Man City.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea. Wakati mwingine mtu kukosa kujua tu, wakati mwingine kutembea nako kunasaidia, ndio exposure tunasema. Sasa watu wa Yanga, hatua ilipofika Simba si pa kuwacheka kwa wao kufungwa na Kaizer Chiefs, sio jambo la kucheka. Lakini pia haturuhusiwi eti sisi wale wa Simba tuwazuie wao wasifurahi.
Tuwazuia watu, yes.
So, na hapo ndio inakuja swala la utani. Wao kututania ni haki yao, si utani wetu.
Yeah. Yes.
Ikiwa kwenye utani wa Kiafrika umefiwa kabisa, John, mimi nimefiwa kabisa kabisa na mama yangu, watani wangu wanakuja pale wananitania vitu vya ajabu, unasema ingekuwa sio utani huyu, au ndo kamuua mama yangu huyu.
Yes.
Kumbe ni utani.
Lakini ndio utani, yes.
Yes, unalibeba, unaendelea.
Unalibeba kwa sababu unajua hapa anatania na
Anaweza Shupalia bwana, nimesema hamumziki huyu mpaka mnifanyie hivi na hivi na hivi. Bwana, mtu amekufa, tuacha mambo ya namna. Bwana, tumekwambia hivi humziki. Mtu mwenyewe alikuwa mshenzi huyu, alikuwa hivi na hivi, sio na nini na nini. Utani huo. So utani in Africa ni kitu kipo na kimekubalika.
Na ndo kinajenga ukaribu wetu.
Kwa hiyo Simba nao wasianze kujitia kupanic, oh wanatutukana. Ah, ni utani tu, sio matusi, sio nini. Na kule sio kuchekwa. Na kukucheka ni sehemu ya kukutania pia.
Yes.
Kwa hiyo walichukua hivyo positively. Lakini at the same time Yanga, Azam na wengine ambao wana nguvu nguvu wachukue kama ni funzo kutoka kwa Simba. Simba wamefanikiwa tayari pale walipo. Hata kama wataishia hapo kwenye quarter finals, yani kwamba wakija wakatolewa tena safari hii, wala sio mwisho wao. Wameshajenga timu, wamepata mapesa mengi, na tayari kwa mfumo wao wa kuiendesha timu tayari wameshakuwa na mfumo mzuri, wana uwezo wa kusajili timu nyingine nzuri zaidi ya hii walionayo leo, kwa maana ya kuongeza kuziba magepo hapa na pale, wakaona timu bora zaidi mwakani. Kwanza mwakani wana uhakika wa kurudi, watacheza tena Champions League. Kucheza wao Simba kwa mtindo wao walionao, waliougundua wao kwa namna yao walivyo, wana uhakika wa kuingia group stage na wana uhakika wa kuingia robo finali.
Robo fani.
Kwa hiyo ina maana wao sasa hivi hawatakuwa na ndoto ya kucheza robo finali tena.
Ni kuangalia zaidi sasa bana.
Ni timu ambayo inawaza kuchukua ubingwa. Yaani ndio akili sasa imeanza hama huko. Sasa kama mwenzio anawaza kuwa bingwa wa Afrika, sio tena wewe ukabaki tu kumcheka na kumcheka.
Lazima ujiangalie, unaangalia kwamba na sisi tunataka tufike pale.
Cheka huku unaweka akili vizuri. Unamcheka afu unamoja John njoo. Sasa tunafanyaje hapa? Jamaa anatuacha huyu. Tunabaki kumcheka lakini anatuacha. Ni kweli na sisi tunapanga mipango mnakwenda. Nafurahi kuona move ya Yanga wamekamilisha mchakato wa utaratibu, sample ya njia gani wapite na nini.
Yes. Huwa mabadiliko.
Mimi naamini mpira wetu kwa mfumo wa nchi yetu, mpira wetu bila Simba na Yanga una makwasukwasu mengi sana. Japokuwa kuna watu wanaamini bila Simba na Yanga pengine tutakuwa na njia nzuri nyeupe. Sio kweli.
Sio.
Sio kweli. Huo ndio mpira.
Ngono.
Hiyo ndio symbol ya football ya Tanzania, Simba na Yanga.
Simba na Yanga. Baruani, tuelekee ukingoni, tuangalie kuhusiana na hii tasnia hii ya habari hasa za michezo hii. Tuna chama cha waandishi wa habari za michezo TASWA, lakini hatuoni kazi yake ikifanywa inavyotakiwa.
TASWA.
Unahisi tatizo liko wapi? Na wanatakiwa kufanya nini viongozi hawa wa TASWA?
Kwani unataka wafanye kitu gani? Si chama kipo na viongozi wapo.
Lakini majukumu yake hatuoni. Mwanzo
Wewe ni mwanachama?
kulikuwa na tuzo za ambazo zilikuwa zinatayarishwa kwa ajili ya wachezaji, lakini pia waandishi pia mchezo.
Sawa. Zile tuzo TASWA haiwezi kuandaa zile tuzo yenyewe kwa sababu inataka pesa za kutosha, ina mambo mengi. Of course kuna uchaguzi unatakiwa kufanyika tena. Nadhani kuna mambo hapo katikati yameingia ingia, na sisi Waswahili tuna shida zetu, unajua kujua kwingi na mambo kama hayo. Mtu mmemchagua akakaa pale, mnaanza kumpiga madongo tena, mbona haiwi hivi, mbona hivi. Subirini uchaguzi ukifika, mtoeni. Sasa chama kimekuwa kipo, lakini kinakuvuta vuta huko, anavuta huyu, anavuta anavuta kule, kashfa, kukashifiana. Hili kwanza mimi silifurahi sana, ila kukashifiana, yani waandishi tunakashifiana sana, tunachukiana mno. So mimi niko kati kwa kati, unajua mimi siko upande wowote. Huko TASWA nipo, sina kadi mimi ya TASWA, lakini nimewahi kushiriki TASWA kucheza mechi zile za TASWA na nini, lakini kuna mambo hivi ambayo yanaonyesha wazi kwamba kuna watu wanawaona wale ndio TASWA, kuna TASWA B labda ama TASWA ngazi ya chini kidogo na vitu kama hivi. Kwa hiyo kuna kule kuna ambao wanajihisi sisi ndio wenyewe, wengine wanajiona sisi we nani. Waandishi wa habari unajua wanaibuka kila siku. Kuna waandishi wa habari wapya au kizazi kipya akina nyie na wengine hao nao wanataka kutunisha msuli, wale wakubwa nao wanasema we ishia huko huko.
Yeah. Watatumisha wanajua sana, sisi umetukuta.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo mimi nafikiri kunahitajika mjadala kidogo kuifanya TASWA iwe chombo kimoja cha kuheshimika sana, kimoja tu cha kuheshimika mno, bila kujali hawa ni vijana, hawa ni watu wazima, hawa ni veteran, hawa wakoje. Tuwe pamoja. Kuna wazee wetu wamo mle waliokuwemo ambao wanaendelea. TASWA nikumbushe, nikukujulishe kwamba ujue imeanzishwa na zamani akina Tido Mhando. Ya siku nyingi. Kina Tido ndio waanzilishi wa hiyo TASWA zamani, siku nyingi. Wamo akina Salim Nani Said Salim mzee wetu yumo. Kuna group la wahariri wa habari za michezo, mimi nimo mle. Umenikumbusha, nitaenda kuchagiza kidogo kwamba jamani, hebu tuchangamke tu tuisimamishe taswira ya.
Kijana wako mtangazaji wako Musa Kawambwa. Kijana wako anafanya kipindi pale cha mchezo, aliondoka akaenda kituo kingine cha pili, lakini hajamaliza muda mrefu karudi tena. Kwa nini mmeamua kumrudisha?
Na kwa nini usiulize labda kwa nini kaamua kurudi?
Yeye nikimuita nitamuuliza kwa nini ameamua kurudi, lakini leo upo wewe kiongozi wake, lazima nikuulize.
Okay, Musa ni mojawapo kati ya waandishi watangazaji wa kizazi cha sasa wazuri. Tuna Musa, tuna Omari Katanga pale, na wao hasa ndio watangazaji hasa wa sports pale wa radio na wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo kuondoka kwake Kawambwa, aliondoka kaenda huko, baadaye mahitaji, unajua chombo chetu ni kikubwa, mahitaji yanakuwa yanaongezeka huku na kule. Wakati mwingine wanasema kuna jambo hapa la haraka haraka, hili linaweza ikafanywa na huyu bwana, vipi? Ah, safi, hebu rudi huku. Anarudi, mnaendelea. Mambo yanakwisha.
Kwa hiyo ndo hicho tu kilichofanyika.
Sasa unafikiri kitafanyika nini?
Kwa nini kulikuwa hamna mtu mwingine ambaye anaweza akakaa nafasi yake?
Watangazaji si wapo wengi tu, lakini kuna wakati kwa nini mimi niko pale kama manager wa ile radio Azam Media, si watu wako wengi lakini kwa nini mimi nipo tu? Kwa nini Tido bado yupo tu pale? Watu wa kuendesha kampuni hakuna wengine, lakini unaona bado huyu anastahili kuwa hapa. Kuna jambo, kuna nyakati hata kwenye timu za mpira hizi, mchezaji yupo anaondoka, mnamrudisha tena kwa sababu mnahisi bado mnahitaji service yake, au na yeye tunaita mutual agreement kwamba wewe na yeye mnashauriana, mjadiliana, mnafika mahali, ah, kweli bwana, hebu tufanye hivi.
Mnahitaji kuwekwa, yes. Tu.
Kama ambavyo aliondoka kwa kuzungumza, kwa kujadiliana, ndivyo inakuwa rahisi pia akitaka kurudi ama nyinyi mkitaka kumrudisha, mnajadiliana hivyo basi, na kwa kilichotokea hapo ni mutual agreement. Kama ambavyo alivyoondoka ndivyo alivyorudi.
Ukaribu wako na Hassan Hemedi Mvula ukoje? Na ni mtu wa aina gani?
Mvula ni kamarada wangu yule. Nikisema kamarada ni mtu yule wa kufa na kuzikana.
Umekizika.
Yeah. Nimejuana na Mvula miaka mingi sana, kwa maana ya tangu nikiwa natangaza pale Radio Tanzania. Yeye alikuwa na marafiki zake pale akina Swedi Mwinyi na wengine, akina Jambau wa mfundi mitambo. Alikuwa anakaa Vingunguti hapo. Mvula ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na vipaji tu cha utangazaji wa mpira. Kwa anakuja, anakwenda nao uwanjani, anaona wanavyotangaza mpira pale, inamvutia. Baadaye na mimi nipo sasa wakati huo ananionaona, tunaonana pale, ah, vipi kaka, safi safi, tunaendelea na maisha yetu hivyo hivyo. Basi akawa anatangaza mpira. Ukimpata Mvula utapata stori nzuri sana.
Nataraji atakuwepo hapa naye.
Mvula wakati mimi natangaza TBC sasa 2008 2009, mimi na Juma Nkamia. Wakati huo tunawafundisha kutangaza mpira Evans Mohando, Enoch Bugane na Clifford Mario Ndimbo.
Ndio.
Wale wanafunzi wangu wale. Kama ambavyo unaona kina Ibwe, kina Mpenja na wengine, Ndimbo na Bugane wa kwangu.
Nina Evans
Nilikuwa nawapa hivyo hivyo, nawaambia Nkamia leo namwachia udogo anaye anze.
atafanya.
Bugane na kamarada shika hapo. Tembea, yes, fanya hivi, fanya hivyo hivyo. Leo mtangazaji mkubwa sana Bugane, wa maana sana.
Yes.
Wote hao tunaitana kamarada, kamarada. Ukitukuta tunaongea kila mtu anamuita mwenzie kamarada. Huyo kamarada ni nani? So kamarada ni rafiki wa kufa na kuzikana.
Huwa anawezekana.
Though mimi nimeibeba mno hivyo, wengi hata jina langu wanaanza kusahau, wanaita tu kamarada kamarada.
Kama nada, yes.
Yeah, lakini ni hivyo. Kwa hiyo Mvula wakati tunatangaza mpira, yeye akasijui kutokea nini, akawa anatangazia mpira Ukweli, Radio Ukweli iko Morogoro, Abud FM iko Morogoro, halafu akawa anatangazia Radio 5 ya Arusha.
Morogoro. Kwa Morogoro. Yeah.
Wale walimjua jua tu humo humo. Walijuanaje sijui, lakini ikawa wale wanamtumia vocha, ndio malipo yake pia, wanamtumia vocha, anatangaza mpira pale kwa simu. Anaitangazia hiyo radio, kama ni Arusha anawatangazia mechi kubwa hivi na nini. Wale wanaowahi ndio wanawatangazia, siku nyingine wale Ukweli sijui ni Abud wanawahi, anawatangazia wao. Kwa wanamlipa vocha. Zile vocha Sio hela. Wanaambia bwana, tunakutumia vocha sababu unajua wakati huo hakuna kitu kinaitwa M-Pesa.
Eh.
Umeelewa? Kwa hiyo tunakupaje hela yako? Tutaweka benki, tutampa mtu asafiri nayo, tunafanyaje?
Nayo au tukutumie vocha.
Kwa hiyo kilichotokea, wanapana sisi tunakutumia vocha utauza. Kwa hiyo mteja wake wa vocha nilikuwa mimi na Ahmed Bugoi, huyu wa TFF.
Mm.
Anatumia vocha nyingi kama za 20,000 hivi ngapi, sisi tunanunua zile vocha mimi na Mgoi. Ndio tulikuwa wateja wake wakubwa. Kwa hiyo tumekuwa karibu namna hiyo mpaka siku moja mimi nikiwa Radio 5 sasa, siku moja wananiambia bwana, leo nataka tutangaze mechi Simba na Yanga inapigwa Dar. Wananiambia tumeshaongea na Mvula kule. Nikamwambia ah, okay. Hivi bado jamaa mnafanya naye? Mimi ndio bosi wao pale sasa. Nilikuwa general manager wa kampuni inaitwa Tan Communication ambayo ndio inamiliki hiyo Radio 5. Kwamba tunataka tutangaze mechi tunafanya, sasa tutaongea na Mvula. Ah, Hasani yeye, okay, basi sawa. Mkiongea naye mnipe na mimi nimsalimie jamaa yangu yule. Ah, okay. Hatukuwa karibu sana lakini tulikuwa na ukaribu huo.
Au.
Kwa hiyo jamaa wakaniunganisha naye nikamsalimia, ah, bro upo huko? Nikamwambia nipo huku siku hizi nasimamia hii project ya radio hapa na nini. Kwa hiyo akafanya fanya, baadaye akatuambia bwana, mimi sitangazi tena sasa hivi nimeajiriwa Sahara Star TV na Radio Free Africa mwaka huo huo 2010.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikakaa muda mfupi, mwezi wa tatu ule nikawa nimeacha kazi, muda wangu umekwisha, nikaondoka zangu. Nikarudi Sahara, nikamkuta Mvula yupo sasa. Tayari kishaajiriwa. Na mimi yeye ndio mtangazaji mpira, yeye Tom Chilala, James Range, Hope Daga, wote hao walikuwa wanatangaza mechi pale. Mimi ndio bosi wao, nimekuja sasa ni bureau chief. Mvula yupo pale. Kwa hiyo tukaendelea nao. Kwa hiyo ule ukaribu ukawa sasa wenyewe sasa sawa sawa, sisi wote wafanya kazi.
Ukazidi kuimarika.
Kwa hiyo tumeendelea, akawa anatangaza mpira, yakaja mashindano ya CECAFA yakachezwa uwanja wa Taifa pale 2010 nafikiri ilichezwa. 2008 kwanza ilichezwa, 2010 ikachezwa Senior Challenge Cup ikachezwa pale, lakini Kagame Cup ile ambayo Yanga alichukua ubingwa, alifunga Simba, kina Mvula ndio alianza kutangaza mpira wa TV pale. Max wote alikuwa anatangaza radio. Kwa mimi nikaanza kujifunza kutangaza TV nikiwa na Yahya Mohamed ambaye sasa hivi ni bosi wangu mkubwa tu kwenye kampuni ya Azam. Kwa hiyo tukakuwa jamaa aanze kutangaza na kwenye TV. Akaanza kutangaza. Kwa hivyo Mvula yupo anaendelea na sasa ni mtangazaji wa mpira wa Azam TV, UFM, tuko vizuri. Rafiki yangu, ndugu yangu wa karibu sana. Yeah.
Yes, kabisa. Ndio maana nimeamua leo kukulivu.
Na hata nyumba zetu tulijenga huko pamoja. Kwa ni jirani yangu pia.
Kwa ni jirani yako pia. Baruani, mlianza na Kawambwa akiwa anafanya kipindi cha redio, baadaye akaja Omar Katanga. Ni mtangazaji wa aina gani unapomwangalia Omar Katanga hasa kwenye ufanyaji wake wa kazi pia?
Katanga ni mtu mmoja ana kipaji kikubwa sana. Ana upeo mkubwa, ni mtulivu sana. Labda niseme hilo, naweza kulisema ni mtulivu sana.
Mm.
Hata si msemaji semaji sana.
Mm.
Hata kuzungumza kwake nje, namaanisha nje ya matangazo. Si mtu mwenye maneno mengi. Ni mtu wa kazi, si mtu wa vikundi vikundi. Kwa hiyo mkimaliza mazungumzo kama ni kazi yake imekwisha, anaondoka zake. Lakini ni mtu ambaye namwamini mno kwenye kazi na anaifanya kazi yake sawa. Huwezi kumpa kazi ikawa na makasoro kasoro. Ukishajua tu hii kazi atafanya nani, atafanya Katanga, okay basi. Mimi naendelea na shughuli zangu, wala sihangaiki hata wakati mwingine kusikiliza hayo matangazo.
Mm.
Yaani kwa maana kusikiliza, kufanya monitoring.
Mm.
Hapana. Naweza nikasikiliza by the way kwamba na mimi natamani kujua nini kinaendelea, lakini sio kusikiliza kufanya monitoring kwamba vinaenda sawa au sio.
Mbona nini kinazungumzwa?
Akiwa Katanga unajua mambo yanakwenda sawa sawa.
Nakwenda sawa.
So ni mtu makini kwa kifupi.
Nikushukuru sana Baruani, tumekuwa na muda mzuri, tumefahamu mengi ambayo tulikuwa hatuyajui, kumbe ulikuwa haikuwa kondakta.
Shukrani.
Basi leo tumefahamu.
Konda Mwananyamala Kariakoo.
Na wewe ulikuwa mmoja
Sana unapiga chenchi, mikono inaingia sugu humu kwenye vidole hapa na hapa hivi. Safi.
lakini ndio hivyo. Lakini swali la mwisho ni kuhusiana na Azam TV. Mwenendo ukuaji wa ligi yetu unajivunia vipi Azam TV kama mkiwa main broadcaster wa matangazo ya TV?
Ingelikuwa swali tofauti nisingelijibu kwa sababu mimi sio msemaji wa kampuni.
Mm.
Msemaji wa kampuni ni Bwana Tido Mhando, CEO, lakini hili nalijibu kwa sababu najua mba finalo ya kwamba, na nalijibu very short kwamba nikuachie wewe au mwingine yeyote.
Eh.
Unadhani bila Azam TV Ligi yetu ilikuwa wapi sasa hivi?
Tusingekuwa tumefika tulipo kwa sasa.
Basi
Kwa sababu nishasema sio msemaji wa kampuni, tuishie hapo.
namaanisha unapoliona jambo lilivyokwenda, Azam TV kazi iliyofanya na hapa tulipo sasa, bila Azam TV tungekuwa wapi?
Ni kubwa kweli.
Kwa sababu nasema hivi kwa maana gani?
Kwa niaba ya wadau wa michezo na natoa pongezi kwa hiyo.
Kuna TV zilikuwa zinaonyesha mpira kabla yetu.
Yes.
Zilikuwepo.
Kazi ilikuwepo.
Azam TV ilivyokuja ikatuonyesha msuli, ikafanya hapo tulipofika.
Ajira kwa vijana imekuwepo.
Kiukweli hatujafanya ile 100% kusema kwamba kama vile ilivyo Europe na kwingineko ambako wenzetu wameendelea, na kikwazo kikubwa kinaweza kuwa ni mambo ya miundombinu ya usafiri. Sisi nchi yetu, ili usafiri lazima utumie barabara au ndege.
Usafiri, barabara, ndege.
Hizo hizo ndege haziendi kila mahali.
Haziendi kila na haziendi kila siku, wakati mwingine
Sisi tungeweza kusafirisha vifaa vyetu kwa hizo ndege, lakini ndege haziendi kila mahali.
haziendi kila mara.
Si umeona hiyo? Kwa mengine na reserve. Yaani ukimpata mzee Tido basi atayajibu, lakini mimi na mipaka ya kuzungumza.
Yes. Lakini UFM inasikika maeneo tu ya jirani hapa. Vipi mpango wa kufika huko mikoani, kwa sababu wewe ni kiongozi pale?
Hayo yote ni ya Tido Mhando.
Ya Shida Mwando, lakini wewe
Ndio CEO. Ile radio ni yake. Mimi ni manager tu.
ni meneja.
Lakini tutafika. Tunazo frequency, tunazo frequency ambayo naweza nikalisema tunazo frequency za mikoa kadhaa mingi tu ikiwemo Mwanza, Kigoma.
Mtafika.
Usiseme Kigoma kwa sababu ni kwa kina Kamarada, lakini ni strategically, lazima uifikishe maeneo mbalimbali. Mtwara, utaona nikisema Kigoma afu nimesema Mtwara, kote huko ni mipakani. Mara tunazo frequency, Mwanza tunazo, Kagera tunayo, Shinyanga tuna Dodoma, Arusha, kote huko ni mipakani, Zanzibar, hapa Dar es Salaam tunasikika. Kwa hiyo radio soon inakuja kufika maeneo mengi ya nchi. Mipango mingine inafikaje na nini hayo sasa ni ya msemaji wa kampuni.
Haya ni mambo mengi.
Yeah.
Basi bila shaka mtazamaji pia naye atakuwa amejifunza mengi leo. Mtazamaji, nilikuwa na Barwan Abdallah Muhuza, mtangazaji wa radio na television wa muda mrefu tu, lakini mwanahabari mkongwe naweza nikasema hivyo, lakini safari yake kama ulivyosikia alipoanzia mpaka hapa, na tunajivunia pia uwepo wake, na sisi tunaendelea kujifunza mambo mengi kutoka kwake pia. Ni mcheshi tu kwa sababu ya muda tuliokuwa nayo, bado ni shabiki mkubwa sana wa muziki wa dance. Kwa hiyo leo sasa tujazungumza naye, lakini najua tutakutana tena, tutazungumza naye mengi tena kuhusiana na muziki wa dance. Yeye anapenda sana muziki hasa wa Kongo kule, anaupenda sana. Lakini kwa sababu tu ya dakika mbili ambazo niko nazo hapa, ningempa nafasi tu tajie tu watangazaji hata watatu tu vijana wa kizazi cha sasa wanaomvutia hasa akiwasikiliza, hata akisema sisi, hata yeye akisema naondoka kwenye tasnia hii, najua kuna vijana watakuja kujenga vijana wengine. Watatu tu, najua wako wengi, lakini watatu tu.
Sasa watangazaji wengi wako Azam,
Najua.
wale bora wako sasa kwa ni waondoe wa Azam, si ndio maana yake?
Waondoe, najua huwezi kuwaacha kuwataja.
Wako hata Azam pia wapo ambao bado wanachipukia, ambao sio kwamba ndio wanavutia kwa kila mtu, lakini wengi wa nchi hii watangazaji bora wako Azam. Lakini nje ya Azam, mimi navutiwa sana na utangazaji wa Ahmed Abdallah ambaye pia alitoka Azam, ambaye pia ni sehemu ya matunda yangu nime mwenyewe kwa kumwelekeza hiki kinakuwa hivi kinakuwa hivi.
Yes.
So ananivutia kwa sababu ni msikivu, alinisikiliza sana. Si peke yangu, pengine kuna wapi wengine pia wamemshape.
No, wengine wana
Kuna mtangazaji mmoja anahitaji tu vitu vidogo vidogo vya kumwelewesha, anaitwa Priska Kishamba, binti hivi anatangaza Clouds, yuko sports pia. Anahitaji vitu vidogo vidogo, lakini inanifurahisha sauti yake, the way ana pronunciation yake, yale matamshi yananivutia sana.
Nutrition yake tamshi
Ni anajua binti mmoja hivi anafanya kazi nzuri. Lakini pia media zingine, mimi nasikiliza radio nyingi na nini sasa ya hao sema hao, yes ya kabisa.
watawakilisha wengine, lakini wanaotangaza mpira wa miguu, maana hao ulionitajia hawa watangazi mpira wa miguu, nataka wale wanaotangaza mpira wa miguu ukiwasikiliza wanaenda na ile kasi ya sasa.
Kasi ya sasa au kwa miondoko yao ya kisasa?
Miondoko yao ya kisasa.
Wale wako Azam. Mimi mpira niseme sasa, niseme kwa mpira mimi sisikilizi kwingine.
Yes.
Nasikiza ni Azam tu huko huko.
Yes. Hata hao basi tu.
Ni wote tu.
Wote.
Ya, wote wanafanya kazi nzuri. Nashindwa kuwasema nani yuko vizuri sana, nani yuko hivyo, kwa sababu kuna process. Ya, kuna process. Kwa mfano nikwambie Baraka Mpenja ambaye ndio tunamchukua kinara kama kinara, ni mtu ana bidii kubwa sana. Yaani ni mimi yule ni kinara kwa watangazaji wa mpira wa nchi hii, kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu wanampa maelekezo. Nimemkuta Azam pale, wakati mimi naingia Azam nilimkuta akiwa ni mtu wa mambo ya IT, ya mambo ya social media.
Social media.
Yes, sio mambo ya utangazaji. Kwa kaanza kutangaza mimi mwenyewe ndio nimempa hiyo fursa. Lakini bidii anayoitumia kufika pale unapomuona leo ni bidii ambayo mimi nilikuwa nayo wakati mimi naanza kazi ya utangazaji. So namuona lazima afanikiwe, yani lazima, kwa sababu anafanya bidii ya ajabu kabisa. Hawa wengine wanafanya vizuri sana, wako vizuri, wanampa changamoto ndio, lakini bidii wanafanya, lakini sio. Unajua mtu anafanya bidii, tunaweza bidii ya makusudi.
Makusudi.
Nikupe mfano katika wacheza mpira wetu wengi hapa nchini, vijana wa Kitanzania wangekuwa kama Juma Kaseja na bidii yake anayofanya, tusingekuwa na hivi video vya kila siku, wachezaji wa hivyo hivyo, leo anacheza vizuri, kesho yuko hivyo hivyo.
Kesho haeleweki.
Juma Kaseja ni mtu wa pekee sana, anafanya mazoezi, anafanya bidii za ajabu kabisa. Isingekuwa rahisi leo zaidi ya miaka 20 anacheza mpira alafu bado ni tumaini eti bado yuko timu ya taifa. Ni kwa sababu ya bidii anayofanya. So ni mtu wa mfano. So Baraka Mpenja ni mtu wa mfano kwa watangazaji wengine. Mpenja afanye kitu akiwa na big match hivi, kamarada, vipi leo unaonaje, niingie vipi na nini, unamsaidia kumchangia. Lakini ana watu wengine pia anapata ushauri.
Anapata tena anapata.
Sisemi ni mimi peke yangu, hapana. Ana wengine wanampa ushauri plus juhudi zake na maarifa yake. Anakaa anajichimbia, anatafuta namna ya kufanya, anafanya mazoezi, anafanya, yani ukimkuta anafanya rehearsal unabaki unashangaa. Na mimi namchagiza, ndio fanya hivyo, inamsaidia. So na wengine wanafanya hivyo, lakini bado si kwa bidii ya Baraka Mpenja. So kwangu mimi is the number one.
Sasa nafikiri na yeye atakuwa amepata taarifa hizo na ataendelea zaidi na wengine zaidi wataendelea kujifunza na kufanya bidii. Mtazamaji, tamati ya Kizimbani siku ya leo ni maandalizi tena ya Kizimbani nyingine. Mimi ni John Deki, nilikuwepo hapa na Baron Abdallah Muhuza, meneja wa redio Azam TV pale. Nimekuwa naye hapa, tumezungumza mambo mengi sana nahusu yeye na mambo ya siasa. Kwa hiyo siku moja usishangae ukamkuta bungeni, kwa tayari yeye yupo kwenye siasa. Kutakia utazamaji mwema vipindi vinavyofuata. Kwa heri, tukutane juma lijalo.